Ndivyo ambavyo tunazianza takribani dakika 60 zenye ujazo wa kipekee, ujazo ambao pasina shaka utakuletea maarifa, lakini pia habari nyingi ambazo pengine huzifahamu, lakini tayari tuko nayo pia magazeti ambayo tutapata nafasi ya kuweza kuangalia zile habari kubwa ambazo zimeandikwa. Kama nilivyokujuza, mimi naitwa Sofia Mwilawa, lakini nipo na mwenzangu Ombeni Kifumu, the man himself.
Yes, of course. Jamaa fulani hivi. Mdogo mdogo lakini na mambo makubwa.
Afu mtu unajua anaweza akasikia jina la Ombeni. Unajua wewe sasa hivi ni Alwata, ni mtu anaweza akasikia akajua ni mtu wa miraba minne.
Kwa nini?
Kumbe ni kakijana tu.
Hilo jina linashtua? Hivi unajua Unajua mimi nilijuaga Ombeni ni watoto wa kiume peke yake, lakini kuna kipindi nikaenda Mbeya kule.
Title kubwa.
Niko shule nakumbuka advance. Nikashangaa mtu anaitwa Ombeni Kamwela afu ni mdada. Nikashtuka nikasema hili jina kumbe watoto wa kike pia wanapewa.
Ya, kuna yale majina ambayo yana nanili kote kote.
Kwa hiyo ulivyoniambia miraba minne.
Yana nanili kote kote.
Kwa hiyo ukisikia Ombeni
Kuna watu wana kuna kina Gifti kote kote.
yeah, kina Zawadi, si ndo Gift, si ndo Zawadi kwa Kiswahili.
Ndo Gift ndo wao. Ndo wao wao.
Kuna kina nani wengine? Majina ni mengi of course ambayo huwa yanakuwa yako pande zote mbili. Yeah, kabisa.
Sawa, Ombeni, kama unavyofahamu jana ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, Mei Mosi ikiwa inafahamika hivyo, ambapo kawaida kidunia huwa tunaadhimisha au tunafika kilele cha siku ya wafanyakazi duniani.
Yeah.
Wafanyakazi wote duniani kutoka maeneo tofauti tofauti wanapata nafasi ya kuadhimisha na kuisherehekea siku hii adhimu kweli kweli. Na kwa Tanzania jana maadhimisho haya yamefanyika kitaifa hapa hapa jijini Arusha. Watu mbalimbali mashuhuri, lakini pia wadau mbalimbali waliweza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaungana na wafanyakazi ili kuweza kuongeza nguvu na kuifurahia siku hii wakiwa wanatambua mchango wa wafanyakazi, wawe ni madaktari, wawe ni walimu. Unajua kila mtu kwenye nafasi yake ana umuhimu wake kwenye maisha ya mtu wa kawaida.
Kabisa.
Kwa hiyo walikuwa pale kwa ajili ya kuweza kuwasupport. Lakini pia mgeni rasmi kwenye maadhimisho alikuwa ni makamu wa Rais Dr.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango.
Philip Isdor Mpango, na akiwa amesindikizwa na viongozi wengine wakubwa akiwemo Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia alikuwepo mwenyeji wao mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alikuwepo, na viongozi wengine wengi, Spika Tulia Ackson alikuwepo.
Yeah. Yeah. Makonda. Yeah. Spika wa Bunge pia alikuwa. Lakini pia kuna mawaziri tuliwaona kama waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwepo pia. Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tulimuona pia, kazi vijana na ajira alikuwepo pia. Lakini pia kulikuwa na viongozi wengi Sofia. Yani of course tuseme tu kwamba siku ya jana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa Arusha pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid ambapo tulishuhudia maonyesho ya aina yake, kwa sababu tuliona kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilihusishwa katika maonyesho yale. Lakini pia tuliona baadhi ya taasisi tofauti tofauti, maandamano yale yalivyokuwa, maonyesho, kulikuwa na performances za wasanii kama Dogo Janja tulimuona aliamsha vibe pale na watu wakafurahi. Kwa hiyo of course
Kuna watu hujawataja bwana ambao watu wanasema ilikuwa ni siku yao pia kugain popularity na vitu kama hivyo.
Watu waliopewa ya time zaidi katika wadudu walikuwepo pia na walipita pia kwenye jukwaa pale, tuliona wakifanya mambo yao.
Wadudu.
Tunaona wamepewa ya time kubwa sana jana. Na ni kutokana pia na ile nguvu kubwa ya Mheshimiwa Paul Makonda ya kusema kwamba kuna kauli zilikuwa zinazungumzwa sana kwamba wadudu wasiong'ata, wasioumiza, wadudu ambao hawana madhara kabisa.
Wasiong'ata, wasioumiza.
Of course waliambiwa wachague maisha ambao wanatamani waishi na Mheshimiwa Makonda, na tumeona jana pia wameweza kupewa nafasi kubwa. Lakini tuliona pia wafanyakazi bora jana waliweza kupewa zile tuzo zao na vitu vingine. Lakini pia tusisahau kwamba watumishi pia wa chuo cha uhasibu Arusha walishiriki ipaswavyo katika maonyesho yale ya Mei Mosi kwa siku nzima ya jana.
Sawa, tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wafanyakazi, watumishi kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia taasisi binafsi ambao walikuwa ni sehemu wao ndio walengwa hasa wa siku hiyo. Kwa chuo cha uhasibu Arusha, tulipata nafasi ya kuzungumza na kaimu mkuu wa chuo fedha, mipango na utawala Dr. Cairo Mwaitete ambaye alizungumza pia mambo mengi, namna ambavyo kama chuo kinahakikisha kitawekea mazingira bora watumishi wake na vitu kadha wa kadha, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na watumishi kutoka taasisi mbalimbali, na moja kati ya kitu ambacho tulizungumza nao na wakatuambia hapa ni namna ambavyo wameipokea Mei Mosi, namna ambavyo wameweza kuifurahia siku hiyo, lakini pia utofauti wa Mei Mosi ambazo zimepita na hii ambayo imefanyika kitaifa jijini Arusha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuwatazame hapo alafu tutakuja pia kuzungumza.
Ni siku nzuri ambayo tumefurahi na tumeona kuna shamra shamra nyingi kama ulivyoona. Wafanyakazi wetu wote wamekuja na wanafunzi wetu wote wamekuja, wameshiriki katika sherehe hii ya Mei Mosi, ambapo mgeni rasmi wa kwetu alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo tumefurahi sana, pia tumefurahi kumuona makamu wa rais akimwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, na hotuba yake imetufurahisha sana ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka huu shamra shamra zimeongezeka. Kwanza watu wamehamasika zaidi na matumaini yamekuwa makubwa, hata ukisikiliza hotuba ya mheshimiwa.
Nimejisikia vizuri, ndo mara yangu ya kwanza kufika kwa Moshi. Kwa Arusha ni mara yangu ya kwanza, lakini kwa Moshi tunaendaga mara kwa mara, yeah.
Maonesho yamekuwa mengi, maonesho yamekuwa mengi tena yenye kufana, yenye creativity, yenye ubunifu wa hali ya juu. Taasisi nyingi zimejitahidi kuonesha maonesho mbalimbali vile wanavyovifanya, lakini mbali ya hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi pia Dr. Philip Mpango ametoa ufafanuzi mzuri hasa kwa likizo ya wazazi, watu wanaojifungua njiti. Vitu hivi wakati mwingine watumishi wanakuwa wafahamu, lakini kwa leo ameweza kufafanua vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini kila mtu aliyesikiliza ile hotuba yake ameweza kufahamu vizuri kabisa kwamba nani anastahili likizo ya namna gani na nani anastahili likizo ya namna gani, kwa sababu ufafanuzi huo ameutoa vizuri kabisa. Lakini mbali na hayo pia burudani zilizokuwepo zilikuwa ni za kuvutia, watu wameburudika, zilikuwa ni burudani mbalimbali, sababu watu wengine wengi ambao hawajawahi kufika Arusha huwa wanasikia tu Arusha Arusha Arusha, lakini sasa leo wamepata burudani kutoka hapa hapa Arusha na kutoka sehemu zingine za nchi. Kwa hiyo naamini watu wengi wameenjoy kwa kweli, wamefarijika na hawajajutia siku ya leo ya May Day.
Sisi kama wafanyakazi ambao tulipata nafasi ya kuhudhuria, tumesema tumeyafurahia na tumeyapokea kwa mikono miwili. Burudani zilikuwepo, tukaenjoy.
Yeah. Kabisa.
Kwa kama wengine wanasema sio alikuwa ni nini, sisi
Of course ilikuwa ni maonyesho ya kitofauti sana.
tumefurahi.
Vitu vilikuwa vingi na kama ukushiriki, I'm sure that umekosa vitu vingi sana ambavyo tuliviona pia katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid na out of performance, lakini wafanyakazi lakini pia baada ya pale unajua wafanyakazi wengi wanaendaga sehemu kukaa kwa pamoja kwa sababu ni siku yao of course. Kwa hiyo kama watumishi wa Chuo cha Uhasibu Arusha ilikuwa ni sikukuu na kwa wafanyakazi wengine pia ambao walishiriki katika maadhimisho yale ya siku ya wafanyakazi duniani.
Ilikuwa ni sikukuu kwao.
Yeah.
Sawa, lakini pia moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa hamu kweli kweli ni hotuba ambayo itatolewa, kwa sababu awali tulikuwa tunafahamu kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake alishindwa kufika, na hivyo mambo yaliendelea kuwa vizuri na mgeni rasmi sasa akawa makamu wa rais Isdor Mpango, Philip Isdor Mpango alikuwepo pale na mambo yakaenda vizuri. Sasa wakati wa hotuba yake aliweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo kama serikali inatarajia kuviboresha kwa ajili ya watumishi kwenye taasisi mbalimbali. Na moja kati ya kitu ambacho wafanyakazi wengi pengine walikuwa wanasubiri au tulikuwa tunasubiri ni pale kwenye maokoto, mshahara, kuna nyongeza ya shilingi ngapi, lakini tumeambiwa kwamba bado bado.
Maokoto. Mshahara unapanda inakuwaje?
Kwa hiyo tuendelee kutulia. Sasa wadau pia wanalizungumziaje hilo swala zima la vitu ambavyo vimewavutia zaidi kwenye hotuba, lakini pia swala zima la nyongeza za mishahara?
Kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango nimepokea vizuri. Ameweza kutoa ufafanuzi wa kina na matarajio ambayo serikali na mipango ambayo serikali inaifanya kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunaishi kwa matumaini tukitegemea kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Kwa sababu ameweza kufafanua, yeye ni kiongozi wetu, hawezi kutudanganya chochote, na yale aliyofafanua tunaamini kwamba yataenda kutekelezeka Mwenyezi Mungu akijalia uhai. Mwalimu Nyerere ashawahi kusema kupanga ni kuchagua, na jambo lolote ambalo unaweza kulifanya au unalotaka kulifanya huwezi kulifanya bila kufanya mipango. Makamu wa Rais ameweza kuelezea mipango ya serikali na hatua kwa hatua anazopitia ili kuweza kufanya nyongeza ya mishahara. Kwa hiyo huwezi kurupuka tu leo ukasema naongeza idadi ya mishahara. Yaani sawa na pale nyumbani ukaondoka afu ukamwambia mke wako au watoto kwamba leo naenda kuwanunulia kuku wakati huna hela ya kununua kuku. Kwa hiyo lazima kuna mipango ambayo lazima uitekeleze, afu baada ya hapo sasa ndo uje utekeleze. Ametumia busara kubwa sana na hotuba yake ni hotuba nzuri ambayo imejitosheleza kwa sababu amesema ukweli, na hata maandiko matakatifu yanatuambia tuipende kweli, maana kweli inatuweka huru. Kwa hiyo yeye alichokituambia ni kutuambia ukweli kabisa sisi watumishi, tofauti na vile ambavyo angeweza kutudanganya kwamba nyongeza itakuwepo afu isiwepo. Kwa hiyo ametuelezea kabisa kwamba serikali ina mpango na kuna hatua ambazo inazipitia, na hatua hizo zikishakamilika nyongeza ya mishahara itakuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima inshallah, Mwenyezi Mungu akiwa ametujalia na mikakati hiyo ikatekelezeka vizuri, bila shaka nyongeza hiyo tutaipata na tutafurahia.
Kimenivutia kwenye mishahara kidogo, sio sana. Namaanisha kuwa angesema bodi za maji ndogo ndogo, kwa mfano hii niliyotokea mimi, sio ndogo sana kivile, mishahara ipandishwe. Sasa anasema mishahara imepandishwa tangia mwaka 2023 mpaka sasa hivi hamna chochote.
Rais alichozungumza ni kucontrol inflation. Hauwezi kuongeza mishahara. Ukiongeza mishahara ni kuna riski kubwa ya kuongeza gharama za maisha. Unapokwenda kuongeza mshahara itakuwa inflationary, bidhaa zitaongezeka, bei ya vitu itaongezeka. Sasa ikiongezeka, watu wa kawaida wanaenda kuathirika. Watu wa kawaida wakienda kuathirika, hiyo inakuwa ni hasara kubwa sana katika uchumi. Kwa hiyo unapoongeza ni afadhali mshahara ubaki hapa ulipo, maisha yataendelea kuwa hivi hivi taratibu, na tunaweza tuka control bila kumwathiri mtu wa chini. Kwa hiyo kitu kikubwa wameconsider swala la inflation kwa mtu wa kawaida, kwa sababu leo wangepandisha mshahara, leo hii bidhaa za vitu dukani kila mahali zingepanda bei, ambayo ingekuwa ni mzigo mkubwa zaidi kwa serikali. Lakini pia unapoongeza mshahara, hiyo pesa inatoka wapi? Lazima wakakamue pesa kwa mtu wa kawaida, na mtu wa kawaida, je, mapato yake yameongezeka kiasi gani? Kwa hiyo utakuta kwamba nayo itakuwa inflationary, ambayo ni kitu ambacho sio kizuri kiuchumi. Sisi kwetu tunakiona sio kizuri kiuchumi. Kwa hiyo mshahara unatakiwa uende sambamba na level of productivity, yani production, watu wakiwa wana produce goods and services kiasi kwamba kinaridhisha kuongeza mishahara, then inaleta justification ya kuongeza mishahara, lakini sio hivi. Kwa hiyo nimemsifu sana Mheshimiwa Rais alivyosema, tunaangalia na umakini unatakiwa uwepo, kwamba tunaweza kusababisha kitu kinaitwa inflation katika uchumi.
Ni lipi kwenye kuhusiana na swala zima la mishahara? Tubaki hapa hapa.
Kama ulivyomsikia, unajua Dr. Isdor Mpango, Philip Isdor Mpango amezungumza akasema kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiri kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na siku ya jana baada ya kukaribishwa tu anataka kuanza ile hotuba yake, I'm sure that uliona wafanyakazi wengi walikuwa kama mtu alikuwa amelala, kama mtu alikuwa like kama hajakaa attention, alikaa attention kusikiliza kile kitu ambacho Dr. Mpango atakizungumza. Lakini kwa nilivyosikia kauli yake of course ina nguvu kwa sababu amesema Mheshimiwa Rais amesema kwamba kuna kitu ambacho atakizungumza siku za karibuni.
Hivi karibuni.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni kwamba wafanyakazi tusikate tamaa. Na kama ni mfanyakazi wa serikali uendelee kusubiri kile kitu ambacho Mama Kizimkazi ataenda kukizungumza kuhusiana na mishahara. Lakini pia out of hivyo alizungumza pia akasema kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanalegalega kwenye zile sehemu zao za wanazofanya kazi. Yaani mfano kama wewe unafanya kazi kitengo fulani, hakikisha ulegelege, unaendelea kufanya kazi kwa juhudi na kwa bidii ili kuhakikisha kwamba ile nguvu yako kubwa inaenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, sana sana kwenye suala zima la uchumi. Kwa hiyo Dr. Mpango amezungumza hivyo na mimi siwezi nikamkatisha mtu tamani kuendelea kusubiri kile kitu ambacho kitazungumzwa. Lakini baada ya kuzungumza na wadau wale ambao tulizungumza nao jana, Sofia, pia wameweza kutoa wito kwa wafanyakazi wenzao ambao pia hawakuweza kufika katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani.
Ndio.
Na wamezungumza mambo mengi sana ambayo tumeshayasikiliza, lakini walitoa wito pia kwa wafanyakazi wenzao kuhusiana na kwamba labda waendelee kusubiri au pia waendelee kufanya nini kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta mabadiliko makubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kuboresha sekta mbalimbali kutokana na juhudi kubwa ambazo wanazifanya katika taasisi zao. Tuwasikilize wadau wao kuhusiana na wito kwa wafanyakazi wenzao na kwa Watanzania kwa ujumla.
Mimi nadhani tuchape kazi kwa sababu maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sisi tumepata nehema ya kupata kazi. Kazi ni utumishi, sisi tutumike. Tusiangalie maslahi, ni muhimu sana kwa sababu yanatusaidia kujikimu, lakini maslahi isiwe kikwazo katika utendaji kazi wetu. Sisi tuendelee kuchapa kazi kwa kadri tunavyoweza, tuchape kazi kwa bidii zote na hayo mengine yoyote yatakuja.
Tufanye kazi, tufanye kazi, no compromise. Tufanye kazi, tuongeze ufanisi wa kazi kila mmoja wetu ili kuleta tija kwenye taasisi zetu. Tunapoleta tija katika taasisi zetu, ina maana tunaleta tija katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo ni lazima kila mfanyakazi ile section aliyopo aisimamie ipasavyo. Sawa? Yes.
Fanye kazi Sofia, no compromise.
Kazi iendelee.
Huyo ni Dr. Cairo Mwaitete, naibu mkuu wa chuo hapa, makamu mkuu wa chuo, masuala ya fedha, mipango, umeona masuala yote ya maokoto ndani ya chuo cha uhasibu Arusha.
Ni makamu mkuu. Fedha, mipango na utawala.
Dokta huyo hapo ndo anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. Mimi nimependa kauli yake, of course, ni kauli fulani ambayo ina nguvu, ambayo hata mfanyakazi akiweza kuisikiliza, na kama ni mtu ambaye yuko kwenye wadhifa mkubwa katika taasisi fulani, akimsikiliza anaweza asikate tamaa na kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha pia hatuiangushi serikali, wale watu ambao wamewaamini serikali pamoja na wananchi, kwa sababu ukimwacha mwananchi kwenye kumwamini mtu ambaye anafanya kazi utakuwa unamkosea, kwa sababu wananchi mara nyingi sio wanasiasa tu, hata watu wanaofanya kazi kwenye taasisi tofauti tofauti wanafanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio tuliyozungumza kupitia maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, na tumeweza kuwasikiliza baadhi ya wadau katika sekta mbalimbali.
Ya wafanyakazi.
Hapo umeweza kuwasikiliza leo wamezungumza.
Yeah.
Sofia, una lolote la
Kwa nukta hiyo, kwa hayo ambayo tulikuwa tumekuandalia kwa upande wa siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ndivyo ambavyo tumeamua tuliangazie swala hilo kwa namna ambavyo tumekuletea hapo. Mengi sana yamezungumzwa na bila shaka kwa wewe ambaye hata kupata nafasi ya kuhudhuria, basi kuna chochote umekipata kutoka kwa watumishi ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao. Sisi tutakuwa hapa, tunaendelea hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Nikusalimu tu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunarejea hivi punde.